Hatimae draw ya kombe la dunia Hispania Ujerumani zapangiwa ya kundi moja. Draw ya kupanga makundi ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 imefanyika huko Doha nchini Katari. Katika draw hiyo Senegal imewekwa kundi moja pamoja Uholanzi, huku Morocco ikiwa kundi moja pamoja Ubelgiji na Croatia. Euro playoff ni Wales, Ukraine au Scotland. AC playoff 1 ni Peru, Australia na UAE. ISP ni playoff ya New York na New Zealand pamoja na Costa Rica. Ni taarifa ya draw ya makundi ya michuano ya kombe la dunia itayofanyika huko nchini Doha, Katari imepangwa. Tukiangalia katika grupu A, timu zilizowekwa grupu A katika michuano ya FIFA World Cup Katari mwaka 2022, katika grupu A ni Qatar. Katari akiwa mwenyeji wa michuano hiyo ya FIFA mwaka 2022 kombe la dunia litalochezwa nchini kwake, amekushawekwa grupu A ambaye atakuwa na timu nyingine kutoka huko Amerika ya Kusini ambao ni Ecuador, na timu nyingine kutoka bara la Afrika ikiongozwa na Sadio Mane, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Liverpool iliyo na makazi huko nchini Uingereza. Sadio Mane yeye naye nchi yake ya Senegal ikiwa imewekwa katika group A pamoja na Netherlands au Uholanzi. Muunganiko wa group A itakuwa ni Qatar, Ecuador, Senegal pamoja na Netherlands. Katika group B lenyewe litawaunganisha mwamba wa Ulaya Uingereza ikiwa imewekwa katika group B, yeye akiunganishwa na timu nyingine ya Iran na timu nyingine ya Marekani, pamoja wakimsubiri atakayewekwa playoff hapo ajaunganishe katika kundi hilo group B, huku playoff yake ikitegemewa kuwa kati ya Wales, Ukraine na Scotland. Tunakwenda kuliangazia group C. Group C lenye limewakutanisha Argentina, Saudi Arabia, Mexico na Poland. Timu ya Argentina kutoka katika bara la Amerika ya Kusini lenyewe limewekwa katika group C ikiwa ni kinara wa group hiyo, huku wakishuka chini Saudi Arabia pamoja na mwenzake kutoka bara la Amerika ya Kusini, huyu ni Mexico akiwa na Poland yeye kutoka katika bara la Ulaya, wakiwa wanaunganisha group C katika michuano ya kombe la dunia itayochezwa huko Doha, Katari mwaka 2022. Group D. Group D lenye litawakutanisha Ufaransa, Denmark, Tunisia pamoja na AC playoff kati ya timu ya New Zealand pamoja na Costa Rica. Tunakwenda kuliangazia Group E. Group E yenyewe lina Hispania, Ujerumani, Japani na pamoja na AC playoff kati ya timu itazounganishwa hapo ni kati ya timu ya Peru, Australia. Jambo moja atakayeshinda hapo ataingia katika grupu E ambayo inawakutanisha ni Hispania, Germany pamoja na Japan. Tunakwenda kuliangalia group F, tunamkuta kuna Ubelgiji, Canada, Morocco na Croatia. Huku group G lenyewe likiwakutanisha Brazil, Serbia, Switzerland pamoja na Cameroon. Group H lenyewe litakuwa na timu Portugal ambao ni Wareno wakiongozwa na Cristiano Ronaldo, Ghana, Uruguay na Korea Republic. Hapa nilikuwa nakuletea ni draw ya kupanga makundi ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 ikiwa imefanyika huko Doha, Qatar. Tayari magrupu yakiwa yamekushawekwa na group A ndio tumeanza kuliangalia FIFA World Cup mwaka 2022 itayochezwa huko Doha, Qatar. Group A: Qatar, Ecuador, Senegal, Netherlands. Group B: England, Iran, USA. Group C: Argentina, Saudi Arabia, Mexico pamoja na Poland. Group D lenye linamkutanisha ni France au Ufaransa, Denmark pamoja na Tunisia. Group E ni Hispania, Ujerumani pamoja na Japani. Huku tukiangalia Group D lenyewe likiwa lina France, Denmark na Tunisia, na Group E ikiwa na Hispania, Germany na Japani, huku Group F ni Ubelgiji, Canada, Morocco pamoja na Croatia. Group G lenyewe likiwa lina timu za Brazil ikiongozwa huko na Neymar Jr, Serbia, Switzerland pamoja na timu kutoka katika taifa la Cameroon chini ya rais wa Cameroon Samuel Eto'o akiwa ameiongoza vizuri nchi hiyo ya Cameroon yenyewe kuweza kwenda kushiriki katika michuano ya kombe la dunia itayochezwa huko Doha nchini Katari, ambao wamewekwa Cameroon amewekwa Group G akiwa na timu za Brazil, Serbia, Switzerland pamoja na Cameroon yenyewe. Group H. Group H lenyewe likiwa lina mwamba wa soka anayekipiga katika klabu ya Manchester United Cristiano Ronaldo, yeye akiwa na timu yake ya Ureno baada ya kupata kashikashi kuingia kutafuta tiketi hii ya kwenda kucheza michuano ya kombe la dunia. Ureno yenyewe imewekwa Group H ikiungana na timu nyingine kutoka katika bara la Afrika, hiyo ni Ghana, ambayo ikafuatiwa na timu nyingine kutoka katika bara la Amerika ya Kusini, Uruguay, na mwingine ni Korea Republic. Hawa wote wakiwa wameunda Group H ambayo itakuwa na Portugal, Ghana, Uruguay pamoja na Korea Republic. Hapa tulikuwa tunakuletea draw ya kombe la dunia. Uhispania tumeona ikiunganishwa na Ujerumani katika kundi A. Draw ya kupanga makundi ya michuano ya dunia mwaka 2022 imefanyika huko Doha, Qatar. Katika draw hiyo Senegal imewekwa kundi moja na Uholanzi, huku Morocco ikiwa kundi moja na Ubelgiji. Makundi ndivyo kama yalivyokuwa, huku Group A tukiona ni Qatar, Ecuador, Senegal na Netherlands. Group B England, Iran, USA. Group C Argentina, Saudi Arabia, Mexico na Poland. Group D ni France, Denmark na Tunisia. Group E Hispania, Germany na Japan. Group F Belgium, Canada, Morocco na Croatia. Group G ni Brazil, Serbia, Switzerland na Cameroon, huku Group H ikiwa ni Portugal, Ghana, Uruguay na Korea Republic. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine katika kipindi chako cha michezo na burudani. Shukrani sana.